Transition to nini ilikuwaje to directing mse kama Churchill?
Churchill. So ilikuwa interesting sana. Mopao Arthur ni beshte yangu sana. So nikifanya videos, nilikuwa nampeleka video ananiambia, alafu nampigia simu. Ananiambia, J Blessing, unakuanga na mavideo mbaya, kwani unanipigia simu?
Yeah.
But ilini help by the way. Cause nilihave kuwork hard mpaka akaanza kucheza video zangu kwa Stomp, na pia alikuwa anasukumia pinye zingine zinachezwa kwa The Beat. So wakati nilienda nikarudi, alikuwa na ile assumption ya umse, hakuna mtu ameenda amesomea production majuu amerudi.
Iko Nini episode 356, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na J Blessing. Kwa wale wasona nijuaga, like in the previous life nilikuwaga a rapper, na kuna ngoma nilifanya inaitwa Tupatane. Na kwa hiyo ngoma, funny enough, nilikuwa nimevaa hizi pants. That's why nimezikam nazo. Yeah. This is 11 years later.
Yeah.
Kali, kali.
Good quality stays.
Nice.
Yeah. So ilikuwa directed na J Blessing. J Blessing ni like one of the most respected music video directors ama music video producers. Weni
Yeah, zote tu.
yeah. Na pia one of the most respected directors, of course, alikuwa like the main director wa the Churchill Show, ama ni Churchill Live, inakuwa ni?
Churchill Show.
Churchill Show for 8 years, eh? Yeah, so nimse like yuko respected kwa hizi streets. So back in the days ulikuwa music producer?
Yes, nilikuwa na, lakini si kuplay, hakuna instrument nilikuwa na play.
Yeah.
But kuna songs mbili actually niliproduce kubwa sana. Moja inaitwa Papa Godo na ingine unakumbuka Papa Godo?
Papa Godo gani?
Ya MOG na Mr. Seed.
Yeah.
Papa Godo.
Papa Godo.
You know?
Yeah.
Oh, okay.
Nilifanya audio na video.
Yeah. Yeah.
Na pia ingine ya Jimmy Gait. In fact ya Jimmy Gait pia niliandika, inaitwa Holiday ya Jimmy Gait na Kambua.
Yeah.
This is my holiday. Yeah, so both track na
Oh.
Okay.
writing na pia video.
Yeah, 'cause hiyo Papa Godo nimeni surprised 'cause ilikuwa hit. Yeah. Alafu nini ili happen ndio ukaamua uende more on the video side, wachane na the instrumental side?
I think interesting, number one, kuhustle, ndio vile sisi hustle. Kwanza nilianza kama dancer kwa church, nilikuwa na dance vibaya sana mwafu.
Yeah.
Si break dance, kudance.
Yeah, najua. Yeah, najua.
Alafu after that nikakuwa na interest. Actually nilikuwa naona kina Andrew, nakumbuka Andrew wa Maximum Melodies, Nilikuwa na admire njo vile wana dance, wanaimba na vitu kama hizo, so alikuwa more of my role model. So nikaanza pia kuimba. In that process ya kuimba nikaenda studio nikarekodiwa song yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Peperusha.
Yes. Oh, okay. Yeah.
Lakini hiyo ni ya dole.
Yeah.
Haikupepea.
Cause hizo time ilikuwa ukipatiwa ngoma, producer hakukuanga na space ya kusave vitu kwa machine. Machine ilikuwa na space ndogo ndogo, so wanakupatia master unaenda nayo.
Oh, yeah.
So hiyo usiku naenda na master yangu mtaani, nikapata na wagondi kwa njia.
Yeah.
Wakaniuliza, unasikianga reggae? Ile kupanic nikasema, na hii ni reggae. Ikaenda hivyo.
Oh, ukapatia master.
So ni ngoma
Akapeperuka nayo
haikuwahi toka.
Mm.
So but after recording my first song, I got interest in producing. So kutafuta masaiba hapo home, una make beats na Fruity Loops ile ya kupanga. Alafu nika get job River Road ya kumake beats na kurecord. And yeah, alafu kwa hiyo studio nilikuwa na waka River Road, ilikuwa na video studio next.
Oh, yeah, yes.
So nilikuwa naona kenye hawa wa studio wa video wanadu, na pia na try
Yeah, kucopy.
kucopy. So nika realize audio mini kulikuwa na hardness ya audio because I'm a perfectionist. So kusikia ilikuwa nataka kuperfect sana, but video ilikuwa rahisi cause nilikuwa naona najua video inafaa kuwa hivi na hivi na hivi. So nika get more interest kuingia kwa videography, na ilini take so many years kufanya audio without a break, but once nilianza kufanya video ili break.
Yes.
In fact hiyo time tulianza gospel ni kama kulikuwa na revolution ya Tulikuwa tuna change from analog to HD.
Yes.
So tukaanza kufanya video zina make sense kwa gospel.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah.
Oh, okay, 'cause nilicheki kwa story yako kwa CTO ukisema vile kwa hizo studio za River Road ati inakuwaga a one stop shop, eh?
Yes.
Ili ati msee ana record hapa audio, alafu akimaliza anaenda kwa green screen ana record video ati akifly.
Yes, anafanya video. Pia hapo next kuna pali ya gazeti ya marketing. Alafu chini kuna zile zilikuwa ma probox, unaweka speaker juu, unaenda zikitangaza, unaenda kwa nduti one stop. So kila kitu ilikuwa within.
No, Arsenal amekigido, si ndio?
Then I don't know if right now the same, but then walikuwa na make do.
Right now it's the same. Yes. Okay. Alafu nini, of course umeproduce ama like a lot of videos, umeshoot a lot of videos, eh?
Yeah.
The one that to me I think ili grab attention yangu kabisa ilikuwa Adisia. Adisia ni wewe, si ndio?
Adisia, yeah, Adisia King Kaka.
'Cause hii ndio ulichapa hii window, kunakuwaga na reflection fulani waga ina happen hapo. It was some very interesting.
Yeah, the city and yeah.
Yes. Yes.
Na
But ikikam to hizo videos, like the most memorable according to wewe, either juu ya shida kuifanya ama juu ilikuwa it impressed you the final product, 'cause pia kuna kuwaga na shida kwa background, eh?
Shida ni mob. Manzi, sina memory yoyote ya no, kuna artist sitamtaja, but alikuwa amefanya video, alafu tukifanya hiyo video mtu huyo akaenda akagongwa na gari akadai.
Ooh.
Yeah. So sasa ilikuwa main artist ameficha another artist. So huyo another artist ndio mtu huyo alifanya nini? Aligongwa na gari.
Na gari huyo featured artist.
So now can you imagine 1 year after you still have to do the same same song, unaenda kuconvince hazia huyo featured artist ala wife yake aende wapi kurirekodi hiyo ngoma. Na hiyo ngoma ilikuwa successful after tulirecord after 1 year. Wameshamon, yeah, ilikuwa very very successful. It was a gospel song. Yeah.
Ni mtoi wanani kwa niligongwa? A stranger, a strange kid ama ni
Ni wa sio a stranger, wa one of the artists, ni pastor sahi actually.
Yeah.
Yeah.
Oh, damn, okay. That's dark.
Man.
Yeah, jo, alafu nakuonyeshaga vile pia vile life waga random kabisa. But pia I think another interesting story nisikia ukibonga juu yake ni vile the first time kumeet Willy Paul, ati alikuwa anaduma cover.
Willy tulimeet wapi? No, kulikuwa na event fulani alikuwa anapiga show, anafanya covers, alikuwa ana change ngoma za world, anaimba na gospel, inakuwa kama gospel.
Yeah.
So nikamuona kwa stage, nikamuita. Hizo time nilikuwa nimehita as an audio producer hiyo side yetu. So nikamuita nikamwambia niko na studio, naweza taka tukue tuna work. So akakam. I think he was one of the first artists that I ever signed. Na tuliwork naye for a very very long time.
Okay.
And then ilikuwa ukisign mtu ni kama we ni familia yake na kila kitu. Because nakumbuka Baba Willy akikufa, we participated a lot, a lot, a lot, a lot in that, because we were the able ones then.
Oh.
And then
So buda Willy hakulive long enough kuona son wake akigeuka into a superstar?
Z, but mother yake ameona Willy akiwa superstar.
Oh, damn, that's sad.
Nakumbuka mpaka kuna wakati Willy alikuwa anaiba sufuria kwa hao, anaenda anauza apate fare ya kukaa, because hiyo time nilikuwa naishi umo.
Oh.
So mpaka mama yake akanipigia simu ananiambia, JB please wacha kulipisha huyu kijana hata fare, anaiba sufuria zangu atazimaliza zote.
Yeah. The pursuit of a dream.
So,
Yeah, but ali pursue, alafu pia ametuonyesha like what it means like.
true. Yeah.
But the interesting thing uliwork na se karibu wote, Mr. Seed, Bahati pia?
Yeah, Bahati pia. In fact walikuwa naishi kwa hao yangu wote. Mr. Seed nilikuwa naishi naye umo. Bahati na Willy Paul niishi nao South B actually kwa hao moja.
Oh.
And that's when nilikam kujua karakta yao sana, na mpaka saa hii sisi huongea sisi wote watatu, so it's still the same too. Yeah.
Oh, okay. Alafu nani anakamaje kwa hii equation? 'Cause yeye sasa yuko huko Kenyan boy.
Nani?
001 Masauti.
Masauti, that's later on. Alinitumia song kwa WhatsApp. Hakujiintroduce ama hata kitu yote, 'cause I think from when I was young, I was able to know watu wako na talanta. So kuspot mtu kama Willy Paul ilikuwa rahisi sana. Na so Masauti wakati alinitumia ngoma, immediately nilimwandikia. Actually nilimcall nikamuuliza uko wapi, akasema ako Mombasa. Nikamwambia kesho asubuhi chukua basi kam Nairobi.
Oh. Alitupatia hiyo story nakumbuka.
Yeah.
So akakam Nairobi. In fact aliishi kwangu kwa SQ yangu for about an year. Tukijaribu kuona njole atapenya. Tulikuwa tuna shoot actually ma video zake pia na simu kutry, but yeah.
Yes. Oh, alafu kwanza nini story moja ile siku dig in ukisema ulijua character za watu, nani alikuwa anapenda kuosha vyombo, nani apendi kuosha. Because hizo happen like si kama boy kuna kuwaga nayo, but kama unaishi na mtu you have to step up, you have to put the masculine side kando and just live with someone ujue like so ilikuwaje stay na wase?
Yeah.
Okay, kila mtu different character, and I think God alikuwa amenipatia ability ya kuwa father enough kujua how to handle all of them, 'cause kuna wase walikuwa wametoka ghetto kabisa. Kwangu ilikuwa okay, si ghetto sana, but ilikuwa place kuna usafi na vitu kama hizo, so they were able to know how to split some works.
So Umoja ilikuwa nani?
Umoja ilikuwa kwangu bado. Mr. Seed.
Mr. Seed.
Wakati wa post election na nini, South B ilikuwa Bahati na Willy Paul.
South B ndio umesema? Na Willy Paul. Yes. So how iko, how big?
Actually ilikuwa a bit big because tulikuwa na sitting room yenye ilikuwa ni kama nini, ni kama reception.
Yes.
Alafu tulikuwa na bedroom moja yenye ilikuwa ni bedroom yangu, alafu audio studio kwa bedroom ingine, alafu ya kuedit tulikuwa na kwa kitchen hapo. Young Wallace alikuwa anakaa hapo anasaidia kuedit pia.
Yeah. So analala wapi? Hiyo time.
In fact kwanza hii ni interesting, kuna siku Bahati alikuwa amelala kwa sitting room, tukaibiwa kila kitu.
Yeah.
So tunaamka asubuhi tunaulizana, Bahati wewe ulikuwa hapa?
Kwa bahati mbaya.
How comes hukusikia TV ikienda na vitu zote?
Yeah. Oh, so Bahati.
So but saa zingine alikuwa analala kwa kiti ama kwa studio. So ilikuwa unajua nyumba ya maboys.
Yes.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Na hiyo ni unaamka asubuhi unamuuliza hauna bahati?
Yeah, sawa. Ni kwa bahati mbaya.
Yeah. Oh, okay. Hiyo nini? It's inamaanisha yeye ni wale wasi wa kulala kabisa. 'Cause mimi waga one of those.
No, I think tulipuliziwa.
Mimi nikidoze.
Tulipuliziwa, 'cause mi ni light sleeper, ningesikia tu kusikia
Na nyota mkusikia. Hii ni South B.
South B, South, no, South C.
Yeah. Which year was that? South C. Yeah.
South C, South B ni the other side, si ndio? South C nilibionga gari.
Which? South B.
South C. South B, sorry.
Yeah.
South C ndio tuliibiwa kwa hao.
How like wasee wanaingiaje hivyo na hiyo place kwani ilikuwa imetengenezwaje? Like hakukuwa na wochi?
No, ilikuwa actually ploti, alafu kuna gate unaingia, so we don't understand how that happened.
Oh, okay. Na South B gari ilikuwa?
South B ilikuwa gari yangu ya job.
I'm assuming ni Toyota.
Ano ilikuwa Nissan, inaitwa Nissan Elgrand.
Yeah, Nissan.
So driver akirudisha gari alikuwa anaweka key pahali.
Oh.
Na hiyo gari nilikuwa nimeuziwa actually na Big Ted. Ilikuwa tu a month old manzi ya job. Alafu Ochi akajibless na gari. Siku moja tu nimekaa nikapata Ochi ametoa, ameacha mlango wazi, gari haiko na amekunja nguo amekaa hapo kando.
Oh, ilikuwa wochi.
Tulitafuta hiyo gari hatujaipata mpaka wa leo.
Na huo wochi pia hajaipatikana.
Hajaipatikana.
Damn. Na mkiripoti kwa polisi hii time yote hawajui.
Tulijaribu mpaka tukaenda kwa then tulikuwa tunajaribu jaribu tu, tukaenda kwa ma investigators, wakasema sijui gari iko wapi, mara imeshakatwa katwa. Kaachana nayo.
Bana, kusi trust mawochi sana. Coming to think of it, wase wengi hupatianaga wochi nioshe gari.
Yeah. Anaweza kuosha.
Anaweza kuosha je. Sasa amka asubuhi upate, gari ishaenda.
Ishaenda.
Shit.
But buda jo umekapitia, 'cause talking of kapitia, of course pia majuzi tulikuwa na Guardian Angel, na Guardian akatupatia story ya ku live on the streets. So of course wase wakitaka ku get like your full childhood, sasa baki wame check out CTA, but kuna zile a few of the things zile ni find super interesting, like for example, Was it both your mom and your dad hawakuwa Christians? Ama ilikuwa just
No, nimereziwa tu na mom peke yake, so dad hajai kuwa kwa picha.
Yeah. So mom hakuwa Christian na sima alikuwa Muslim.
Mama alikuwa kwa Christian. Yes.
And so kwani hii jina, 'cause jina yako ni Jibril, eh? Hii jina ni jina ya what, like?
Ni Muslim. Jibril namaanisha Malaika Gabriel.
Okay.
So it's the same. So mamangu alikuwa actually alidai akiwa myang sana na alinigeta akiwa myang.
Yeah, ati alikuget at 15, eh?
So No, so unaona jina Blessing pia I make sense sana Muislamu kukuwa na jina Jibril Blessing.
Okay.
So na pia ni kama alikuwa anataka mtoi mdem. Hii ni from what alikuwa ananiambia. Alikuwa anataka mtoi wa mdem, but condition ilikuwa akipata mtoi boy atamname jina Jibril.
Oh, okay.
'Cause alikuwa na boy, rafiki yake alikuwa anaitwa Jibril, so alifind hiyo jina ikiwa poa sana. So mimi nilibahatika tu juu ya jina manze.
Na hii jina Blessing hiyo ni pia iko kwa ID?
Iko kwa ID.
Yeah.
Yeah.
So alikuwa na expect aje survivors Jibril Blessing kwa and then a Muslim in Kenya?
Blessing.
Because in America that makes sense, eh?
Well, yeah, siwezi jua. Mungu anakuanga tu na sababu zake.
Yeah, 'cause hiyo ni
Ina happen actually. Jina nilikam kujua it's very very powerful. Saa zingine hata mimi husema I wish ningekuwa naitwa Blessed than Blessing.
Yeah.
'Cause unaona sasa kazi yangu ni lazima nikuwe a blessing kwa maisha yako.
Yeah. Yeah.
Yeah, so but maybe alikuwa na reason zake.
Oh, okay. And then at some point mko naishi na, ilikuwa ni auntie yako ama uncle yako? Uncle yako.
Anko yangu, anko yangu.
Na uncle yako ni from, it's now of course I'm guessing your mother's side, eh?
Yeah, my mother side.
Pia ni Muslim hiyo time.
Yes.
Okay.
Up to date he's still a Muslim.
'Cause kumbuka kuna interest ulisema ati vile kuna time kwa mnaimba kwa church and a certain word means something else. Hiyo ni word gani?
Ginta.
Eh.
Ginta.
So mkiimba mnaimbaje ndio jina Ginta itoke?
So ilikuwa sorry, my auntie ni Mnubi.
Yes.
So Ginta ni rasa.
Oh.
So alipita kwa church akasikia wasee wakiongea na ndimi. So akasikia mtu akipiga ginta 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 ginta. Sasa anashindwa, hii kanisa wanaita rasa rasa rasa.
Oh. People are twerking in the house.
Yeah.
Okay. Yeah.
So ikakuwa noma zaidi home. Ikakuwa sasa wewe umeokoka na bado hiyo church yenu haikai ni kama ni ya God ama nini.
So ukiishi na uncle yako, did you ever feel like the fact ulikuwa orphan, uko na feel like a burden, ama what pushed you to the church that much? Ama ilikuwa tu kumiss mother tu?
Love actually. Kitu naweza sema ni madhangu alikuwa amenispoil sana nikiwa mdogo, and angeweza kudo kitu yoyote aone life yangu iko poa. So this is wakati amedie, I was trying to look for that kind of love huko nje, and my uncle and my auntie walikuwa na watoto kama wasita tayari, and within that I think I was the second last kwa hiyo namba.
Yes, so they had.
Unaona, hawange concentrate na mimi sana.
Yeah.
So nilikuwa naenda place napata love, that's when I felt hiyo place ni home. So church then, cause nilikuwa napenda sana kudance, nikafeel kuna hiyo at least follow up na love na vitu kama hizo, different from home place hawakuwa na take care of, not hata hawakuwa na pay attention sana.
Oh, okay. Okay. And then your adoptive dad, eh? Mkongolese. So yeye
Yeye alikam later on, yeye alikam later on kwa life after nilikuwa nishaokoka na dance na Maximum Miracle Center, Pastor Pius Muiru ilikuwa imefunguliwa Kayole. So nilikuwa na dance dance huko.
Walikuwa church ya Pastor Muiru?
Ilikuwa church ya Pastor Muiru.
Oh, Muiru iko wapi?
Ako?
Oh, okay. Yeye ndiye alikuwa anabonga na ile.
Manake kila kitu nataka.
Siku hizi masanzu wake wako wengi sana.
Yeah. Oh.
Ukiona Pastor Young ako very strong. Hata pia nadhani Pastor Ezekiel ni one of the sons wa Muiru.
Oh, why watu learn from yeye?
That's when.
Maximum, eh?
Okay. Lakini hata before to bongejea like your adoptive dad, eh? Biological, kuna time ulikuwa unasema you are angry at him.
So
Nikiwa mdogo unajua ni ile unaona ni kama buda yako alikuwa abandon. We unaga buda, ukisikia watu wanaongea juu ya baba zao haujui ndio uta explain. Then saa hii ndio ile nimegrow at a point whereby niko na mtoi, understand, najua conflicts do happen, maybe si kupenda kwake. But still mambo ya budangu it's very very complicated. Sipendagi kuiongelea sana because at some point kuna beshte yangu close sana, tulikuwa tu mabeshte, yeye ni producer, mi ni video director, so tulikuwa tunafanya vitu pamoja, yeye akifanya audio mi nafanya video, so tukafanya, alifanya ngoma Sari Sari, yeye alifanya audio ikakuwa bigi sana, mi nikafanya video.
Yes.
Tukafanya Ekodida, kuna song za Ekodida yeye alifanya, mi nikafanya, kama ile Tumetoka Ghetto, I think, ya Ekodida and a lot of other songs tulikuwa tuna collaborate na yeye. Then nikiwa place watu wananiambia, kwa nini kama mnafanana na huyu msee sana? Ndio vile uongea unafanya nini, kuna resemblance ina happen. So pia yeye mtu akiwa na yeye anasema, ai, are you guys related? So akaamua kudig deeper, akaenda akaongea na budake, akamuuliza, ni aje? Budake akamwambia, kuna time hii na hii ili happen, inaweza kuwa ni ndugu yako.
Yeah.
So fanya investigation. So buda akajaribu kunicall, but pia because kuna story nimegrow nao ni tofauti, so by the time alikuwa ananiambia story zingine sikuwa na relate, so I didn't want to make it ikae complicated. So before to reconcile hata niende ni meet, akadai.
Oh. But sasa alikuwa buda huyo.
Ni buda, actually unamjua Saint P, producer Saint P.
Yeah. Also nyinyi brothers.
So side ya buda. Yes.
Oh. Na mko mnajua. Nini waga interesting je vile vitu
The
So kwa industry
happen.
universe, yeah.
tu.
Yeah. So, okay, damn. Na mlikamaje kwa mabeste like kuna kuwaga nayo kitu nasikia ati kwa DNA ya mtu kuna kitu iliwa bring together, eh.
Industry inavuta tu. But pia that time I think when I was big in videos, pia alikuwa big kwa audio. So ilikuwa option ni either ufanye na yeye audio na mimi na video.
Oh.
So tuka build tu hivyo, but somehow hata ukituona watu walikuwa wanaona resemblance, but now wakati niliona brother yake mkubwa, ai, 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 sasa hata iliwaze.
Ukajua budenyu. Your dad never misses.
Brother yake mkubwa sasa tunafanana zaidi. So
Oh, nani lua budenyu? Like huyo sasa. Like
I think ilikuwa, I'm not sure, hizi ma pressure tu, sugar na nini na nini, vitu kaa hizo.
Yeah.
Sikuwa nafuatilia sana cause pia unajua by the time umekuwa mkubwa, when the family is established, uanze kukamini watu fikiria kuna interest fulani.
Yes. Yeah, kuna interest fulani.
So I was trying to pull out isikae ni kama wewe unataka vitu haujakuwa hapo all along.
Financial. Yeah.
So sikuweza kujua much more. Hata juzi I think some few months ago tulienda, kuna anko yetu hapo ametugawia shamba kubwa kubwa, but bado una feel, hey, do I really need to be part of this, ama itakaa ni kama naji squeeze.
Yeah. Na wenyewe are they cool? Because I think yeah, if they're cool, they're good.
Hawa wananipenda sana. Hawa wananipenda sana.
Ile waga mbaya ni ile you feel like there's anyone who has any level of resentment, then you're like, ah, wacha ikae. But if they're cool,
Ni mimi tu ndio na feel hiyo, unajua sija grow kwa hiyo setup ya brother and sister na vitu kama hizo, so saa zingine naonaga hata ni kama nampatia pressure.
Yeah.
In terms of mi na feel ni kama wewe ni ndugu yangu, hata niko in wrong unafaa kustand by me.
Yes.
So tunakosanaga sana vitu kama hizo, but I'm still learning how to be in that kind of setup.
Oh, okay. So hiyo nini ilikuwa wapi? Unasema land Nakuru?
Iko nini Mombasa.
Mombasa. Okay, that's
Place mzuri sana, prime hapo. Sijui nikuuzie.
Yeah. Tunaweza ongea off the record. Mombasa wapi?
I'm just kidding. Hiyo place ni prime sana.
Yeah.
Wacha nisiseme.
Damn, that's what you want to hear. Let's work harder. Aja Guardian alituambiaga ati kuna time ameenda akacheki land fulani. Akasema I want that, ndiye akaenda kutafuta shilingi, so tunanid kunini. Oh, okay, hiyo ni But then now you are Congolese dad, eh?
Nice.
Yeah, sasa ushaendaga Congo?
But nilienda Congo job. Si hata nini, si hata kuvisit familia yake. But I think huo msee alinishow love ingine deadly sana in terms of at some point watu walijua kujua story yangu ndio wakajua is not my biological father. But hata ilikuwa nikaa tunafanana. Every time watu walikuwa nafikiria huyu ni Mkongo kabisa, cause yeah, he is such a ana roho ingine sijaiona mtu ako nayo.
Yeah.
That's why nikisema Willy Paul ni son wangu ama kina Bahati, watu walikuwa nafikiria ulikuwa na what was your benefit being with them, but it's because I've been raised like that.
Yes.
Mtu si wenu, si hata Mkenya. He didn't care about whatever, but he taught me how to love.
Oh, okay. Alafu of course tukisikizaga Lingala kunasikiaga motema. 'Cause ulisema una understand Lingala. Motema humaanisha nini?
Naipigaga motema ni roho.
Yeah.
Roho.
Okay. Oh, so the heart of love ni motema ya bolingo.
Mtu wangu.
Yeah. Unajua love waga bolingo.
Unasikianga rumba sana.
Yeah, sisi ni wale vile tulisikiaga ngoma ya nani? Yeah, 'cause hiyo ngoma ilikuwa poa. Ngoma udem inaitwa nani?
Alicious.
Alicious Posa ya Bolingo.
Alicious, Posa Bolingo.
Motema ya ngai na ya ngai ni?
Nice, nice.
Yeah. So Posa ya Bolingo inamaanisha?
Posa Bolingo. Posa ni desire of love.
Posa in this. Oh. Range Rover. Oh, yoga amesema hapo vile. Okay. That's nini?
Alicious ni best yangu sana sana sana.
Yuko wapi siku hizi Alicious? Anaonekana amedisa.
Kwa majuu, Norway, yeye ishi Norway.
Alienda Norway? Okay. 'Cause ye pia alikuwa Kenya as a refugee kwani ama?
Yeah. Unajua kwanza artist wengi sana, wengi sana I think walikuwa hapa on that level of refugee, wanaongoja kuenda tu.
Buddha pia alikuwa the same?
Nani?
Like you are, mi nitamwita tu Budako 'cause he's the one who raised you. Yes. Yeah.
No, ye ilikuwa different sana cause ukiona a lot of refugees wanakuanga hawana passport. Budangu alikamingi hapa akitaka kwenda majuu but on a very different way. And alikuwa anahostiwa na mtu anaitwa Samba Mapangala.
Vunja mifupa kama meno bado iko.
Yeah, so walikuwa naishi kwa hao na Samba Mapangala.
Hiyo lazima tujue.
So wakati Samba Mapangala alikuwa anaenda state 2, alikuwa anataka kumweka kama one of the musicians wake. So kila mtu akapatiwa visa. Buda tu ndio akanyimwa.
Ooh, alivunjwa mifupa, eh? Alivunjwa roho.
Alivunjwa roho wazee.
What? Yeah.
But ilikuwa kwa sababu 'cause by then hata hakuwa ameokoka. Hey, and unaona vitu Mungu anafanya saa hii za bishop. Ako na church kubwa, wafuasi wengi na pia watoi, alipata wife huku.
Yeah.
In fact ukisikia watoi wake na wife ndio wanaongea Lingala na French, unaweza shtuka. So he's also a teacher and that's why it was easy for him to teach me Lingala and a bit of French na pia watoi wake na wife.
Oh, so ye saizi iko wapi?
Ako huku, ako na church Utawala.
Kenya bado? Oh, okay.
Familia yote sasa, yeye ni Mkenya sasa.
'Cause kitu fani ni so nani aliendaga huko? 'Cause unajua at some point si tukiwa watoi, huu msee Samba Mapangala alikuwa such a big artist, alafu akadisappear tu.
Yes, kabisa aliendaga States.
Aliendaga States, eh? Oh, okay. Na hiyo kuna time umespend majuu ama nilisikiaga vitu zangu?
Nilikuwa chuo huko
Wapi specifically?
Los Angeles.
Oh, okay.
Ni study film na visa ya
Unajipataje from Kenya to the US kustudy film? Because that's one of those rare ones. Like, how did that opportunity come up?
I think when I have my grandfathers waliendaga before na one of my sisters actually, my only sister tuseme side ya mom walienda before akiwa mdogo sana. So wakati mama alikufa, pastor akaniadopt actually nikiwa class 8. Pastor akanisaidia kutafuta
Oh.
grandparents wangu. So akampata tayari kama ako inaitwaje home ya wazee. So hizi retirement home.
Oh. Is it retirement homes?
Msee mmoja alikuwa close to us, close to them, kama tu family waliendaga nao together, aliwasaidianga na nini vitu kama hizo. Akaambiwa na grandfather wangu kuna mjukuu wangu ako Kenya, msaidie kama unaweza. So hiyo time I think KCPE ilikuwa so 7 Kuregister ama so tatu, sikumbuki, na tungeweza kuafford na pastor. So that's when tulitafuta grandfather yangu. So msee akachukua hiyo job, akaanza kuni sponsor. So education yangu yote secondary ni yeye alisponsor partly cause pia nilikuwa kichwa ngumu, bro.
Yes.
So nilikuwa na move from this school to this school. So but alinisponsor. Once nilimaliza chuo, nikamwambia nataka kukam. Nilikuwa nimegather some amount of money.
Oh, okay.
So pia yeye ilikuwa rahisi kuniongezea. Na nilikuwa na visiting visa, so shule yangu hata ilikuwa ya kuibaiba tu. Ile unajua una study ukiibaiba. But lazima angeweza kuonyesha a certain balance ama kuweka kuonyesha you'll be able to pay for the fee.
Yeah.
Na akanifanyia hivyo. And mpaka sahii ye ni mi mwita bro, lakini hafai kukuwa bro, ni kaa buda yangu.
Yeah.
Yeah.
So hii visiting visa uligetaje?
Ni yeye tu. By then nilikuwa at least na jina and nilikuwa nimeshajua hawa si unyimana sana visa, but ukienda ujipige kifua useme, mi unaweza ni Google mtu wangu, mi ni producer mnoma sana Kenya. Then nilikuwa na jina.
Oh.
So ilikuwa rahisi sana for me to get hiyo. Na then walikuwa wanapatiana 1 year, unarudi alafu tena unachukua ingine.
Yeah, nakumbuka hizo siku.
Yeah.
Wow, so Los Angeles, so ukienda ulikuwa unaenda kuvisit. So ulitafuta chuo ukiwa huko.
Yes.
Yeah.
But sasa hao pia walikuwa na expect ni change status. 'Cause unajua ilikuwa ukienda hata na visa yote unaenda unatupa hizo vitu.
Una.
But me, I didn't want to stay hivo bila mapepa na nini na nini, so ilikuwa una commute una come back hivyo hivyo.
So ulienda chuo gani?
Los Angeles Film School.
Oh, okay. So hiyo course ilikuwa how long?
Actually, ilikuwa kwanza crash course yenye nilipiga 1 year. But ilikuwa na hiyo kukam kurudi kukam kurudi, alafu tena nikarudi. So I think 2 years.
Oh, okay. So ulilearn nini? Is director of photography ama what were you learning?
Actually ilikuwa na units nyingi sana. But film inakuanga ni hiyo producing, directing, editing na hizo vitu zote. So nilifanya units kadhaa kama 20 something units within just to be a filmmaker.
Yeah.
So it's not a one kind of course, different units.
Alafu na try kuguess place kama LA. Hizo chuo ni mob ama 'cause ile sasa ni Hollywood like.
Ziko si mob sana because pia wanajua kuregulate vitu. So haizi fanya LA ikae ni kama River Road. So ukiingia chuo lazima ikuwe na standard zake. But pia wakati nilikuwa huko ilikuwa more of confirmation, cause unajua sisi tulikuwa tumezoea we ni lightman, we ni cameraman, we ndio bado unasukuma dolly ama crane.
Yeah.
But sasa huko ilikuwa kama ni mtu wa dolly, huo ni dolly grips peke yake, light peke yake.
Yeah.
So ikanifundisha pia kuweza kupatia watu wengine job.
Oh, okay.
Before that nilikuwa nafanya kila kitu kwa set. Mimi ndio director, producer, DOP and everything. But
And what makes you decide kurudi instead of kukaa? Because watu wengi kama tayari wako na family states, they'd prefer staying there than kukuja huku kwetu.
I think okay, for me ndasema ni calling yangu. State iko na stagnation ingine. Ka unapenda maisha soft life, unaweza piga job yako hapo, unauza mabaga, yani unaendaga kwa baga, unarudi home. So ni the same same cycle whereby for me I make sense. I'm not a mi si mtu ni juu yangu. I love it when I see others or we grow together.
Yeah.
So nilikuwa na hiyo mamioto ya naenda, because the first time nilienda Willy Paul hakuwa mkubwa, tulikuwa tumefanya ngoma kama inaitwa Rabuka.
Yeah.
So nimeenda kidogo kidogo, nikiwa huko Willy Paul amefanya Situlia, imehit.
Yeah, ili hit.
Sasa artist wangu ameshachukuliwa, time imeenda, nafeel kama niko nyuma sana, wacha pia sasa nirudi. So hiyo back and forth bado nilikuwa na hamu. I felt like I hadn't exhausted home yet. Na pia nilikuwa na hiyo curiosity ya acha nionyeshe wasee home production, because nakumbuka pia nilikam na idea mob sana ya reality show, then reality show.
Oh, okay.
So nilikuwa na fashion show. In fact Maria was the host wa hiyo fashion show na reality show kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Then hiyo ni about okay, sikumbuki yeah, but ni kitambo.
Yeah. Mm.
Wakati nilienda kupitch kwa nini, niliambiwa kwa stations, we are not ready for this kind of content yet.
Mm. Yes.
Yes, the quality is okay, but the market is not ready for them.
So hii reality show yako ilikuwa around what kwani? Whose life?
Zilikuwa mingi sana. Nilikuwa na kadhaa, 'cause nakumbuka nilikuwa nimeshoot pilot kama tano, na then ilikuwa expensive sana.
Mm. Mm.
So nilikuwa na moja ilikuwa proposal show ya propose, 'cause then nilikuwa na feel kama harusi, tulikuwa na vipindi mob za harusi, but hatukuwa na proposal, na kila mtu alikuwa anataka kupropose.
Mm. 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 Mm.
So we had a proposal show. Tulikuwa na show ingine ya kusurprise watu, nakumbuka mandugu za Dij au marapa.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa show gani?
Yeah.
A couple of them. So tulikuwa, mtu akiona talent tunamsurprise, tunampatia record deal na vitu kama hizo.
Mm.
So ilikuwa more of revolving around music ama fashion,
Mm.
cooking also. Yeah.
Oh, okay. And hii transition to nini ilikuwaje to directing msee kama Churchill?
Churchill. So ilikuwa interesting sana.
Mm.
Mupao Arthur, Arthur ni beshte yangu sana.
Mm.
So nikifanya videos, nilikuwa nampeleka video, ananiambia, alafu nampigia simu.
Mm. Mm.
Ananiambia, J Blessing, unakuanga na mavideo mbaya, kwa nini unanipigia simu?
Mm. Mm. Yeah.
But ilini help by the way.
Mm.
'Cause nilihave kuwork hard mpaka akaanza kucheza video zangu kwa Stomp, na pia alikuwa anasukumia pinye zingine zinachezwa kwa The Beat.
Mm.
So wakati nilienda nikarudi, alikuwa na ile assumption ya umse hakuna mtu ameenda amesomea production majuu amerudi.
Yeah.
So Churchill Live ilikuwa na the only person alikuwa nayo ilikuwa Bob Nyanja.
Yeah.
So replacement ya Bob Nyanja ilikuwa ni mimi.
Mm. Yes.
But sasa ndio vile mimi nimerudi, nimezoea music video na vitu kama hizo.
Mm.
But sasa nimepatiwa live show ni shoot.
Oh, so hii ya kuingia Churchill ilikuja after hii film school, eh? Like immediately after?
After film school. Nililand tu hivi na nikapata hiyo deal.
Oh, okay. Mm.
Na Mupao ndio aliniona, actually aliniamini, akaconvince Churchill, akasema huyu boy ako na macho yenye ni tofauti sana na ndio vile amesomea majuu, atatupatia vitu different.
Mm. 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 Yeah.
So Churchill akabuy hiyo idea.
Mm.
Tukatry show ya kwanza ilikuwa flop mbaya.
Mm. Mm. Nini ilikuwa mbaya?
'Cause unajua mimi nilikuwa video director.
Mm.
So ma cameraman walikuwa wanashindwa huyu msee wa video anakuja kufanya nini kwa TV.
Mm.
So yani sabotage ilikuwa in another level.
Mnafightiana. Mm.
So na pia nilikuwa mdogo, so watu walikuwa wanashindwa, ai, huyu director mdogo anatuambia nini na nini, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
But Churchill alivumilia na mimi sana. Na mthank kwa hiyo, cause alienda akatafuta director mwingine mbigi wa SuperSport.
Mm.
Alafu huyo director cause alikuwa na say, si akaeka group yake, alafu pole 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 kukawa na transition, ndio nikakuwa sasa full time director.
Mm. Mm. Oh, okay.
So wakaanza kuni respect, cause having a director kama una say,
Mm.
ni hard sana.
Mm.
In fact hata yeye host wenye unamdirect unamwambia vitu.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka kuna time tulikuwa na show ingine kubwa, I think hakuna kids festival kama hiyo, ilikuwa imeattract more than 20,000 kids.
Mm. Kids. Oh, okay. Mm.
Nyayo.
Mm.
So tumepanga, creative director kona program yake na kila kitu, na tuko live kwa TV.
Mm.
Alafu host amekaa amechange program. Unajaribu kumwambia hataki kusikia.
Mm.
So mshika mkono kwambia kaa hapa usikie kenye unaambiwa.
Yeah.
So cause director lazima ukuwe na pia host lazima kuwe na mtu anaweza msikia, cause kama utasikia director man, utakuwa na show.
Mm. Mm. Oh, okay. Alafu of course hiyo ilikuwa ni Churchill show, eh?
Yeah, Churchill show. Yeah.
Okay. Alafu pia mkadu The Journey pamoja.
Yeah, tukafanya journey ilikama after nini, COVID.
Mm.
Cause now gava ikuwa na allow gathering na vitu kama hizo, and we had to keep our brand was Churchill relevant, understand, cause tungemtoa kwa macho ya watu.
Mm. Mm. Mm.
We had so many other people coming up, So inaweza kuwa rahisi sana kusahau, aanze kuitwa legendary.
Yeah.
Na tulikuwa tunataka hivyo. So we had to keep him on TV. So we came up with that journey. It was a good idea, actually, his idea. And also I had to put it together. Na ikafanya poa during that time of COVID.
Oh, okay. Alafu kuna ile design after Churchill nika ulitake a break from music videos ama what happened? Because I don't feel like nimesikia nini yako hivyo ama like jina yako kwa music videos.
Si break, brother. Unajua ni kama industry ni kama unazaa watoto wengi sana, kuna wasi wanakuona so wanakufunika, ni wanoma sana. So I don't think kama kuna hiyo nguvu naweza kimbizana na wasi walikuwa wananiona wanasema huu ndio unatuinspire na nini, vitu kama hizo. And it's a good thing whereby others are coming up. Na also mi nikapata place yangu. The bad thing ingekuwa bado kama nakimbizana nao.
Yeah.
Get, but I nili broaden up in music business. Kwa sasa na understand production, na understand videography, na understand music business, and understand content creation na TV na hizo vitu zote. So how do I still get to be relevant, maybe not in public eye, but now huku nyuma, and yeah, that's where I've been.
Yes. Oh, okay. 'Cause alafu ikikam kuibiwa umeibiwa mara mbili ama 'cause kuna hii time uliibiwa Bahati
Si hata mara tatu sasa.
akilala, then kuna ya gari, alafu kuna pia ya equipment.
Kuna equipment.
Hiyo equipment ilihappen aje?
Hiyo equipment I think ilikuwa tu setup, 'cause wakati nilitoka chuo nilikuwa loaded. Tuseme nilikuwa tu poa kidogo 'cause nilikuwa na investors. Nikabuy the first red camera in town.
Oh.
Na post hapo kwa IG naonyesha watu ndio vile na roll, so nika attract wenzetu. So wakaanza kuniplania. In fact kuna time walikuwa wanataka kunimada, alafu wakakam kwa ofe kama siko.
Oh.
Wakapata boy wangu fulani hapo Anto, wakamfunganisha, wakachukua kila kitu. But studio ilikuwa Westlands.
Studio ilikuwa wapi?
Ilikuwa tukufa, no, hiyo ilikuwa afterwards. Juu tulikuwa na
'Cause I think tukimeet ulikuwa area Best Western.
Tao.
Hapo Moi Avenue.
Moi Avenue Tao,
Moi Avenue, yeah. Hapo mahali nini Meridian ilikuwa.
Hiyo ni before. Sasa after hapo ndio nilienda West.
Yeah.
Oh, Westina, so alirobiwa day usiku?
Manze, ilikuwa day kwanza on a Sunday. 'Cause walijua kuna mtu atakuwa kwa ofisi na tulikuwa na whole floor kwa ofisi.
Oh.
So walikuwa wametu time day nzuri.
Na hiyo place, unaendaga place hakuna maochi ama maochi wanadu nini?
Kulikuwa na watch. Hiyo place ni very secure. 'Cause unajua K1, opposite K1 kuna building iko hapo big. Ilikuwa na bar juu inaitwa G-Spot or something. So I think ni place unajua. I don't understand. Ni kitu tu maybe nilikuwa nimepangiwa hata na maboys wangu ama but mambo ya Mungu.
Jobaka inaitwa G-Spot, yeah. Yeah, na nasikia ni place najua nashindwa.
Hapana.
No, but I think pia nini hiyo place kuna vitu ushainichukulia hapo.
Yeah. Yeah.
Hiyo area kiwana.
Oh. Yeah, najua. Yeah. Oh, okay. So hii equipment, nani akuumizwa? Like the person that
Ano hakuumizwa, Anto hakuumizwa, but now ni boy wangu, nilikuwa nimejuana naye for so many years. Hata sasa ni director hiyo jita Anthony Blessing. So wakati tunaenda kuandikisha wananiambia mtu atadandia kwanza ni huo boy.
Yeah.
Yeye ndio suspect. Sasa nashindwa boy, nimekaa naye hizo miaka zote, namjua, siwezi kubali adandiwe hivyo.
Yeah. Makara wa Kenya huwaga na hiyo ya everything ni inside job.
So nikalenga tu story hivyo. Because the person that was affected was me. Also I had that nini ya kuachilia boy wangu hapo.
Hiyo red ilikuwa how much?
Then tulikuwa tunaongea mambo ya
In dollars ilikuwa?
about 8, not haikuwa imefika mita 10, cause nakumbuka nikijaribu kuconvert ilikuwa about 9M Kenyan shillings then.
Wow.
9M.
Yeah. Hiyo swali lazima ikuwe, why invest that much kwa Hiyo return on investment ya kitu kama hiyo si ni hard sana?
Hata ikuwa red peke yake. Nilikuwa nafikiria itarudisha. That's what I thought. Na pia sio peke yake, tulikuwa na makompyuta hapo na kuassemble kompyuta za kuhold video then lazima ingekuwa machine kama so 3 so 4 hapo, na haikuwa moja, zilikuwa mingi. Ilikuwa na macrane, madoli, zote zikaenda.
Oh. So walibeba kila kitu wakakuachia hall.
Walienda na kila kitu. Walikuwa wanajua kila kitu yenye niko nayo.
Jo wagondi Kenya jo waga wanarudisha watu so lazima nikuulize, ukitembea alafu na mgondia na chapa mob justice utaingilia?
Manze. By the way, imenihappenia juzi.
Uta stop gari?
Hapo tu home. Nimeona maboys wameshikwa.
Yeah.
Ai, sipendi. Cause naona ni kama ni ndugu yangu ama kuzo yangu, kwenda na watetea nauliza ni aje.
Yeah.
Boy ananiambia, unajua ni aje? Hawa watu hatuwajui, si tuko tunatembea tunatoka mosque. Mi niko na makazinzu wangu kutoka mosque hiyo time.
Yeah.
Ukiona tu hivi boy anakaa ni kama ukweli ako innocent. Hao watu wa nduthi wanasema tumewafuata sijui kutoka wapi. Hawa lazima wakuwa wameiba. Ai, wakani surround.
Oh, hakuwa na kama ameiba, wanasema lazima wakuwa ameiba.
Actually walikuwa wamesema wamewafuata kutoka far, walikuwa na mabunde or something like that. So mimi najaribu kuwaongelesha, hawa sasa wakani surround. Wakaniambia wewe ni nani unatetea mwizi? Nikawaangalia. So mgondi mimi sasa ile nimesurroundiwa na hepa, ikachukua attention yao, wakakimbiza mgondi. Nilienda home bro.
Yeah, kasema mwachie fate yake.
Ningeuliwa hapo bure. But ndio yule alikuwa anachapwa. Si hawana huruma.
Yeah. But I think Kenya wizi, like mushindagwa na watu decide kuwa wezi, 'cause kama umetembea hii Kenya long enough unajuaga mwizi, hakuna mtu ajali juu ya mwizi hii country. Like unaweza, it's the last career path you should take. No one cares.
Yeah, I think mob inakuanga petty na petty offenders.
Yeah.
So justice yake hapo kwa streets na sijui hata unaweza hata kiatu you guy.
No, okay. Ukweli kabisa sijaielewa ndio vile unaweza chapa mtu adai. Sio kitupiwa mawe, kuchomwa. Hata msana du hivyo unalalangaje?
Hiyo ni kitu moja mushindwa. Alafu mpaka mujoka tutapata msee amekuwa involved na mob justice leo, kesho iko kwa church. Najua 'cause
Now this is funny. Mmoja wao wase mwenye alikuwa anachapa, kuna nilikuwa na request kitu ipelekwe pahali, mtu wa nduthi mwenye nili request ni one of those guys.
Oh.
Akakama akaniambia, unanikumbuka? Nikasema nakukumbuka vizuri sana. Akasema, akaniambia wewe ndio ulikuwa unatetea waizi lakini wakudai. Nikasema lakini wewe uko na roho aina gani?
Yeah.
Sasa hata mimi unijui, ungetaka kunishika na nikugeuzie, ungesema nini? So yeah, I don't know how.
I think Kenya yo pia muwaga na like I always feel some type of way vile su dehumanize watu, ile like you go ready to kill, because if you're ready to kill a thief today, you'll be ready to kill another person tomorrow, kwa sababu semaga ni damu ita damu, shasikiaga like hiyo feeling ya kutake life ukishajipatia utaitaka tena.
Tomorrow, yeah, true. Actually, my belief, biblically, ukiona curses nyingi sana zinakuanga through bloodshed.
Yeah.
Yani hata unaona watu wamefight mau mau ama nini vitu kama hizo, curse inakuanga damu ya mtu yenye iko juu yako, hautawaishi na amani.
Yeah. Oh, okay. Alafu nini, nikikurudisha nyuma kidogo, ulisema kitu very interesting pia na the same thing Guardian alisema, na hiyo ni ukiwa choko shauku try kutumia drugs. How do you stay away from drugs time una stay huko nje?
I think tu tumeumbwa vi differently. Ni kama mi husema for example, wewe ukunywa, mi sikunywi, alafu tuwekwe kwa the same room, tunapatiwa the same task, mwenye atakunywa hiyo kwanza ni mbaya, mwenye atakunywa si mbaya. So I don't think kama naweza jipiga kifua niseme mi ni mpoa sikutumia madawa, ni venye tu it's not in me to use them.
Yes.
Na pia sidharau wenye wanazitumia cause they are able to control themselves and things like that.
Wanaitumia.
Kusema kweli sijawahi feel nataka. Hata ukiwa huko unaona watu wanavuta, ilikuwa mafuta ya ndege ama gum na nini vitu kama hizo.
Yeah.
I never felt like I wanted to use any of them. Lakini kuna siku nilivuta ndomo.
Yeah.
Nilikuwa peddler kwanza.
Kaliendaje?
Watu walikuwa wananitumia juu nilikuwa mdogo, alafu nilikuwa nakaa ni kama najua mingi. So nikavuta, nikafika kwa barabara, nikaona ni kama ocean. Alafu najiambia, hii ndo mjo inanionyesha hizi matri zinapita hapa juu, ni ndo mjo inanionyesha zinapita kwa ocean. Sasa nikakunja trao, nikaamua kutembea kwa barabara.
Oh.
Alafu
Kuswim across.
Hii time uko how old?
nilikuwa mdogo, 9 ama 10 years hapo, nilikuwa mdogo.
Oh, okay. Na hukutaka hiyo feeling tena?
Azi. Yani mi utaka kama ni kufeel poa, acha ni feel ka niko sober. I think that's the thing.
Oh, okay. Alafu nini, acha tuende personal kiasi. At some point nani alikuwa manzi yako, eh? Tokelezea. Hiyo ili happen aje? Kuzuri ulikuwa mtu wa gospel, udem alikuwa secular. How does that happen? Ama ulikuwa na direct video alafu mka direct ya?
In another direction.
Chantel ni best yangu sana. I think tuli date for some time. Yeah, ilikuwa jani poa sana.
Okay.
Alafu tukalose mtoi, and then
Isa.
Yeah.
during that time kuna kuanga na growth tofauti sana. But mpaka sahii si kwa mabeshte mbaya sana, na hiyo respect ilibaki hapo. Kuna vitu hazikuwork because you see right now I'm more aware than then, different culture, una understand, na it's true.
Yeah, age.
Nasikia kuishi kwingi, kuona kwingi, na pia mature.
Yeah.
I think yeah, kuna vitu tungekuwa saa hii tungeweza kumanuva vizuri sana, but then hatungeweza kumanuva. But all in all, sisi ni family.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu unajua nini, wajaka au waga kuna joke atukitaka kujua mtu anapenda mademu tupata msee mslim.
Hapana, bro.
So ushaisikia gojakani kuna kuwaga na hiyo jina JPT?
Hii ni jeans tu, bro.
Ushaisikia? JPT ni Jamach Pieretindo.
Yeah.
Yeah, mse anapenda mademu.
Yeah. I check in a slim chance.
Unaanza na J na kani kama J Blessing, bro.
So, chada.
Inakuwaga ni JPT.
Oh, yeah.
'Cause so far uko na wajunior ngapi?
Wacha tusiingie hapo, but yeah, na watoi na nawapenda sana.
Tusiingie hapo. Okay.
You're blessed. Eh? Oh.
'Cause like reason nafanya nauliza hii ni kuna ile time kulikuwa na controversy around wewe last year. And I remember, I think when the news ile break, ilikuwa mimi, Rapture, Ian tulikuwa hapa, I think.
Yeah.
I don't know who you were with. And I remember, so ile time sisi of course tuko tushadeal na wewe time ya ile video. So jua mtu aizaki connect, shindo ule J Blessing waga ametulia. Atakuwaje involved kwa historia inaitwa ni GBV, gender based violence. So how much information can you give us around your time, like what was happening in your life, nini?
I'll just say I think it's a learning process. Hizo vitu zote I'll just talk from my part in terms of venye ilini affect na pia njo vile ilini impact as a man and as a human being. Learning points right now, siwezi bishana na, for example, mimi na mtoi mdogo tukibishana, by the time mtu anakam kuangalia atajua tu mimi ndio niko kwa makosa.
Yes.
Na pia hata what kind of it doesn't matter ni nini ndio unafanya unabishana na mdem at some point, a man ndio anaweza kuwa ako kwa the wrong place. So nimelearn that one, sitaki na siwezi kuwa kwa such thing again.
Yeah.
Tunavutana juu ya hii na saa zingine hata unaweza pata ni vitu zingine petty sana, but just because tumegrowiwa na ile nini ya you're a man, you have to do this and that.
Yeah, najua.
But the consequences zilini hit vibaya sana because nili lose a lot of jobs. Kuna job kwanza nilikuwa nimeiongojea for a very long time, alafu nikaona kila pahali cancel J Blessing.
Yeah, 'cause I think nini, hata kabla uendelee na story yako, utapata maybe kuna mtu understand, but ilikuwa like a controversy between you and Avril, eh? Avril ni dem yuko na I think ni 1.8 million followers.
Yeah, 1.8 followers.
So juu akipost kitu Like everyone, hata ikiwa for a few seconds, a lot of people see it.
Yeah.
Alafu I think pia tuna live around hii period ya Me Too. Alafu what else, like inaitwa ni Me Too, alafu believe women, kuna kuwaga na hiyo phrase "believe women". So niko try kuimagine like the hell that someone goes through. Alafu now pia ukiangalia industry yetu, most advertising executives are women. So you don't want to be involved in a GBV. So nini ili happen? Like watu walikucancel tu hivo?
Of course siwezi ongelea the whole thing because the part that I participated, of course I asked for forgiveness to everyone involved. Na pia of course we are public figures, we owe explanation or even yani lazima watu forgive. And fun enough, hey, from my DMs na kila place nilikuwa na more than around 2000 DMs za kunitusi.
Madem?
Si hata madem peke yake.
Yeah, hata maboy.
Na hata maboy.
Oh, okay, damn, okay.
Wakaniambia we ni kawa.
Ian ulituma.
Guy was heartbroken, man.
Now funny thing is, nilireply kila mtu mwenye alini
Joking.
Yeah.
DM. Everyone mwenye alikuwa ni DM niliweza kureply na haikuwa kuchomea mtu wowote, because you see both of us are parents, and mistake will happen.
Oh. Yes.
But sasa nyi mkiniua ama niko na stress juu ya mistake imehappen ama to the other person, it doesn't make sense. So I just explained this did not happen like this and that, and I'm sorry for it. Please find it in your heart to forgive me. In fact, wengine wao wamekuwa hata mabeshte wangu.
Yeah.
'Cause I didn't want to just ni feel ni kama sijawasikiza. Wengine wenye hawaku feel explanation yangu kama ili make sense, walini block na wakaendelea kunitusi. But I felt also I own people an explanation, and also nilikuwa naomba wanisamehe.
Yeah, 'cause I remember the post ilikuwa kitu kama umenizoea. So from sisi, from the outside, when we saw that, we were like, you are a
Haikuwa umenizoea, ilikuwa umbwa.
umbwa wewe, kitu kama haikuwa tu umenizoea, like umbwa wewe.
Ilikuwa umbwa.
There was something to show that showed like this is something that happens frequently.
No, ilikuwa I think maybe statement yake after. But it's trust me, you saa zingine when God wants to teach you something, or as a man, there are things that you have to go through. And if I want to blame it on anyone, ama nijitetee, haita make sense. The best thing about it is I learned a lesson as a person, and I've grown past that, and yeah, we are good now.
Oh, okay. So the bandage situation come happen when? Had it just happened? Was she in the hospital?
For real, this is a whole lot of story, and I feel msamaha yenye nimeomba maybe hata ni ya makosa nilifanya kitambo ama sijawahi fanya ama nini, but I just want it, sina kiwango ya hiyo kitu ili happen, so I can't start explaining this and that.
Yeah.
And I know kukiwa hit moment kuna vitu mob sana zi happen.
Yes.
So I just felt like I don't have much to explain. I think I'll explain, and I'll be so stupid to talk bad about the fellow parents like me.
Yeah.
Understand?
Yeah.
Nijaribu kumpaint vibaya ama nijaribu kujitetea. No, no, no. It happened. Whatever that happened, we sorted it out, and yeah, I've learned my lesson. And still na feel I'm in a place ku advise maboy wenye kukiwa na kugombana na nini na nini, the best thing ni unaweza walk away.
Yes.
'Cause hata kama utachapana pia unaweza chapwa.
Yes.
Unaget, so the best thing ni ku walk away.
Yeah.
And yeah, I've learned my lesson.
Alikuwa kama hii yani anakihepeshwa yu kama nalala kwa studio.
Oh, yeah.
Yeah, no.
Kasi but I understand.
Seek refuge.
I think I've talked about this, and it's not even about at men to women, even men to men walking away can be the difference between life and death.
Yeah. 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 Manze jana juzi nimeenda Inda. Kuna maboys wangu fulani walidandiwa.
Freedom ni tamu.
Mm. Mm.
Kitu kidogo tu unaweza fanya hivi ujipate hapo ndani.
Yeah.
Na utapata watu wengi wako hapo ndani.
Yeah. Mm.
By the way, hata waja explain, yani waezi explain ni aje kitu linihappenia.
Mm. Yeah. Yeah.
So the best way ni just stay away from trouble.
Mm.
Yeah.
'Cause hata vile umebonga juu ya freedom ni tamu, imenikumbusha kuna a very horrific story ya life as a chokora Gandhi alitupea, maybe huko na a similar, but alisema kuna siku ashaokotwa tao, ile time Kibaki alisema tao ikuwe cleared, and they ended up in the cell, I think it was for 2 weeks, and then after 2 weeks wakaambiwa there is a path to freedom. Najua ile umekaa pale, even as a chokosh you want your freedom. So the path to freedom was waoshe choo.
Hey, haraka bro.
So akasema iko nini, tunaenda kuosha choo. So wakienda wanapata choo imejaa, vile public toilets, alafu wamewekewa ndoo.
Ndio hiyo. Ai, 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 ai.
So anauliza ni aje, scoop iko wapi? Ambapo hakuna scoop. The next thing is you want your freedom.
Hey.
So they cleared it. After wamaliza wakaambiwa rudi kwa sela.
Oh no, man.
Acheni ujinga. So like the worst experience you have as chokosh ni gani? Ile like ukaga nayo chini hivi unasema yenyewe nimetoka mbali.
Let me say, every situation, ukiona from outside unafeel ni kama mtu anateseka sana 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 sana.
Mm. Mm.
For me sina experience yoyote naweza sema nikiwa chokosh, isipokuwa maybe ile tu kukosa food.
Mm. Yeah.
Unajua unaona njaa, tunasemaga unaona njaa na macho hivi na hakuna kitu unaweza do.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
Maybe tu hiyo, but I didn't have much because also kuna kitu God alifanya.
Mm.
I always had people at some point.
Okay.
You understand?
Mm.
Kama sasa mi nilikuwa nauza kuni, nilikuwa na place nilikuwa nimegarantiwa whereby ukikam na kuni uuze utapata food.
Mm. Oh, okay, okay.
Na pia nikaendelea hapo, nikaanza kulala hapo hivyo place fulani ilikuwa inaitwa Amazon.
Mm.
Na hiyo familia manzi ilinipenda kama mtoi wao sana.
Mm. Yeah, okay. Mm.
So I think every season inakuanga na way tu unaweza maneuver.
Mm.
So sina experience naweza sema ilikuwa mbaya sana. Na pia nilikuwa muoga then.
Oh, okay. Mm.
Nilikuwa hautanipata kwa noma yoyote. Watu wameenda kuiba ama wamefanya nini, watu wameuliwa, hauwezi nipata kwa hiyo.
Mm.
Nilikuwa very, unaona hiyo juu nimekuwa the only child, so najua kujitafutia vitu, sikuwa na kikerende.
Oh. Mm. Mm.
Nilikuwa always the only.
Oh, okay. Na hii side ya your homelessness, did your like grandfather ever learn about it eventually? Like you are homeless at some point?
No, na sasa by the time napata na pasta ilikuwa way after. Alafu pia juu nilitoka kwa my uncle,
Mm. Mm.
so hawakushughulika sana.
Mm.
Yeah. But again mi husema like my uncle and my auntie si ni mabeshte sana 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 right now.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
Kuna vitu hawangefanya, I wouldn't have been the man that I am today.
Yes, yes.
So mtu mwingine anaweza sema, oh, niliteswa, nilifanya nini. No, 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 no.
Mm. Mm.
For me, I feel like it had to happen.
Yes, yes.
If unaishi na mtu lazima urespect some rules, una understand?
Yeah. Yes, some rules. Yes. Mm.
Why did I even go to be born again na niko kwa nyumba ya Waislamu, you know?
Mm, mm.
Vitu kama hizo ni character.
Mm.
But right now I understand better.
Oh, plus wewe ulihepa haukufukuzwa, si ndio?
No, niliepa, because I didn't find love kwa my auntie and my uncle, so nikaenda kutafuta love huko nje.
Yeah. Mm. Okay. Alafu another thing ile, of course watu kasi wale wako kwa hii industry tunalearnigi like so some of these things come from pure hard work, yes? So nataka tubonge juu ya vitu mbili. Kitu ya kwanza, kuna hii time ulikuwa like the biggest music director hapa Kenya. Like hizo siku, like revenue wise ulikuwa duaje? Because ulikuwa fully booked na hata kukupata ilikuwa hard.
I think kipesa
Mm.
nilikuwa najua kusunda.
Mm.
Wakati wase wanafanya vitu zingine mi nilikuwa najua kusunda.
Mm.
And nimekuwa na season ziko na saa zingine pia haziko, but nilitumia hiyo time vizuri sana.
Mm. Mm.
I think wakati nilikuwa very big in music video, gospel sana sana, that's when I collected some money to go to school.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
And then the second time also, so nikifanya kina Prezo, My City My Town, I think that's also Time yako.
Mm. Yeah. I think hapo around 2013.
Exactly. Kina P-Unit nikifanyia ile song yao Mobimba.
Kare. Ni Bimba, na nani?
Mobimba na Alicious.
Mobimba na Alicious. Yes.
So yes, nilikuwa na enough. Ikanisaidia pia kufungua some other ventures, biashara hapa na pale.
Ventures.
But again we learn.
Because the reason why nauliza hivyo, there's like this kitu kwa naniambia off. Kwa niambia vile at some point you'd shoot, edit, like do everything. And I feel like it's one of the things that people from the outside hawajuagi, that even you can be as big as J Blessing and you're still doing everything, directing, shooting, editing, color grading.
Yeah.
So your nini, what was driving you to your
In fact, hata siku hizi nilikatanga kufanya commercial video completely, yani siwezi fanya. So nikiamua kufanya ni nafanya tu out of I know how to do it ama projects hapa na pale.
Yes.
Because I realize kuna msanii mwenye ameweka yeye ndio the main person. Anasahau kuna producer also who's talented and gifted. And also kuna director mwenye ako gifted and talented. But huyu msanii anaona yeye ndio kama he's the only one that who's talented and gifted.
Yes.
But now huyu msee umchelewesha hata na one day ama 2 days, ile kutusi anaweza kutusi mpaka una feel. But I didn't sleep to make sure your video looks like this. Unajua nimedo vitu, wewe mwenyewe unajua set, yes uko na idea, but director ndio anakupatia hiyo kitu.
Yeah.
Enda kwa studio unataka kumake ngoma, hata ujui beat itakuaje, producer ameka hapo amemake, wewe una feel hata ukimlipa hiyo 10,000 ama 5,000 that is enough. Au feel ni kama they are part of that project. The same way unaweza sema ni song yangu. Do you know the director anaweza sema hiyo video ni yangu?
Yeah.
And that's why mi video zangu zilikuwa inaanza hivi, unaona jina kubwa kuliko hata msanii, directed by J Blessing.
Yeah.
Because I came to realize it's not about the artist alone, it's also about me. So by the time mtu ananionyesha ni mimi, ni mimi, ni mimi, yeye as a person, nikawaachia hivyo.
Oh, okay.
Utapata video za watu wengi sana zinakuwa kwa channel yangu, because me I had to own this project. Ilikuwa kama nilikuwa na project whereby if you can't pay me fully, then I have the digital rights. So that's why I think I'm almost 100,000 subscribers, na nilianza YouTube kitambo sana.
Yeah.
So nilikuwa na kushutia video bure, alafu inaingia kwa channel yangu. Then msanii alikuwa anataka tu, mimi nataka kuwa famous. But right now I think wamejua juu ya revenue za YouTube, wengine wameanza kuni strike na vitu kama hizo.
Yeah. Na hiyo si strike waga ni serious, kwa sababu 3 strikes unakuwa you're out. So wana at least wanakupatia ile warning.
The good thing about strikes, unaweza amend haraka. Si watakuambia kwanza toa hii in this few days.
Yes.
Kama uko na documents za kuonyesha, most of them niko na documents because mimi ndio niliziweka kwanza. But zile sina, naambia msanii akikata kuongea na delete mi mwenyewe alafu anaini.
Oh, yeah.
So you have to keep your knee clean.
Yeah, okay. Now ulianza kupost when? Because unajua YouTube ni interesting. Tulikuwa na bro wa DNA hapa, anaitwa Andrew. And Andrew alikuwa anatuambia vile like yes, like back in the days YouTube ilikuwa inalipa na Western Union.
Kagia, ya? Mnoma sana.
Wali go through your period ya Western Union?
Kwa domo sana. Si hiyo ilikuwa na pesa nzuri then.
Oh, yeah.
Kwa CPM hazikuwa kama sahii za huku, ziko zinakategoriziwa kama ya Kenya hivi, zilikuwa one worldwide. So inamaanisha mtu anafanya poa US anaweza fanya pia poa huku.
Yeah.
Yes.
Oh, okay. So your time, like you the best uliwaido ni ngapi? Kuzia anasema kwa time I think ameenda alipatiwa hiyo nini ya YouTube, akaenda Western Union akamwambia z we can't pay this, this is money laundering. You go z this is yeah, like one of his animations, because I think right now iko na half a billion views.
Ilikuwa Oh, nice.
Video moja half a billion. Yeah. So anasema vile ilikuwa ina peak, alifika time ingine jo akaambiwa jo hii ni money laundering, hatuwezi kupea. Then after some time sasa ndio YouTube wakaanza kulipa direct into bank accounts.
Mi sitaongelea hivyo, unataka nifungie channel. Wasanii watakuja, umepata mabillions na mavideo zetu. But yeah, it wasn't bad then.
So how was it? So ulikuwa unaenda unachukua cash alafu sasa unai move to bank ama?
Hata banki ilikuwa ina make sense for us sana sana.
So unachukua cash tu unatembea nayo.
So change tu unatembea nayo.
Oh, 'cause mimi jo siku hizi niko
So sahii hata hakuna mtu hapa kwetu akona cash. Then ilikuwa unatembea hivi mtu akona
yeah.
By
pesa.
Yeah, jo, like hiyo ndio kitu funny 'cause hata majuzi wakichange noti tulikuwa hapa tukiulizana why.
the don't have.
When the last time uliguza hizi noti mpya ni when?
By then kitambo.
Acheki. 'Cause digital it's easier. It's haipotei ovyo ovyo. 'Cause cash pia upoteaga. Like ukiwa nayo physically unakuwaga pale uko like
So sasa kuna time hata kukuwa na Western Union, watu walikuwa wanatumia do kutoka majuu. Unajua watu walikuwa wanatumiwaje? Picha. Unapiga do hapo. $100 ilikuwa kama $1,000 then, ama hata more.
Yeah.
So $100 inasiliwa kwa picha. So unatumiwa nini, picha.
Oh.
Hawa sio wanajua ni picha, lakini kumbe ni dozi kwa hapo ndani.
Kuna do katikati.
Hizo ni kitambo, wakati kama uko na familia majuu walikuwa na sending hivyo. So kuna wakati madhangu I think alitumiwa, alafu wase wakajua iko hapa, wakatoa. Hey, alienda akavuruga wase wa posta mbaya sana.
Ni wasa wa posta. Na of course hawakurudisha.
Hawakurudisha, utajua ni nani.
Yeah. 'Cause najuaga hizo siku ulikuwa unatumiwa kitu na posta and you're never sure if you're going to get it. Hata ukipata uko like unashtuka 'cause it's your property, but it was very interesting times.
Oh. Kuna, I think kuna time mother alikuwa na beshte UK. Nakumbuka tukiendea barua hapa GPO. Na akitoa kulikuwa na ka pound. Kale ka queen, unaona? That ilikuwa do fit then.
Yeah.
So nilikuwa naona, nimekumbuka like pia zilikuwa zinatachwa kwa barua. Like kwa umetumiwa and then sasa uko ndani. Unajua sasa amefunga page after page.
Yeah. So history ya majuu, nikirudi back kuna vitu kadhaa sikuelewa. So sema Grand Buddha ndiye alikuwa huko, grandmother wao ili asi.
Grandfather na grandmother. Na pia kulikuwa na familia, watu wengine tu, extended family.
Yeah, okay.
Yeah.
So nani, like your sister was raised by her grandparents.
My grandfather and my grandmother. Yeah.
Oh, okay. Na walikuwa naishi ele?
San Diego.
Oh, San Diego iko Texas.
San Diego tu, iko nini?
San Diego iko, oh, San Diego ni iko California.
Iko California.
San Diego ni California. Okay. Hizo majina za Kilatino ile waga.
Iko karibu na Mexico border hapo San Diego.
Oh, okay. So vile uliendaga US uko na stay now?
Unfortunately, sikuwahi weza kuwaona. Walikuwa wamesha pass wote.
Oh, by the time unaenda States walikuwa shapass?
So sorry?
By the time unaenda walikuwa shapass?
Walikuwa wamesha pass.
Oh, okay.
Sis tu ndio alikuwa, nikamtafuta for quite some time, sikuweza kumpata, and then the first time nilimpata, unaona mtu umekuwa ukiambiwa juu yake. I had that pride ya at least niko na family.
Yes, okay.
Naona mtu kama anafanana kaa mimi kidogo, anafanana kaa mother. It was a blessing.
Oh, okay. It was you. Oh, okay. So it is like interactions, like were you muliweza kuipick from somewhere ama ni ile awkward mpaka unashindwa? You are trying too hard?
Unajua in a lot of cases,
'Cause yeye ni American.
mimi ndio angefaa kunitumiaga do. So sasa I think I was well off kidogo, mi ndio nilikuwa nafanya nini do hapa na pale, and also drugs zilikuwa bit, zilikuwa zimemlemea kutoka kwa mdogo.
Oh.
So angeweza kufanya vitu mob. Actually 2 months ago alipass.
Iza.
In fact bado body yake inaniongojea kwenda kumzika. So God willing next week naweza enda kumzika.
States, eh?
Sister.
Oh, okay. So alistruggle na drugs gani? Ni
Sijui, but ni hizi hard drugs.
hizi hard, eh?
So alikuwa na watoi wakachukuliwa na gava.
Oh, watu wangapi?
So watoi wawili I think, of which bado nataka kuona kama naweza watrace niweze kuwapata.
Kwa sasa wataingizwa kwa system. Wataingizwa kwa system.
Tayari hao walichukuliwa wakiwa wadogo, na nasikia mmoja maybe hata ako 20 years already. So ni wakubwa, ni ile tu blood, family tu tujuane.
Oh, okay. Family, yes. Oh, okay. Kusime nikumbusha, there's a video niliwatch on the internet ilikuwa disturbing sana. Sijui kama uliona. Ilikuwa ni mtu anaonyesha na how much drug can kill you. So anaanza na cocaine. I think alionyesha cocaine inatoshana hivi, inaweza kudedisha. Anaenda kwa heroin inatoshana hivi. Anaenda kwa fentanyl ni kama ni dot. Fentanyl Is legal. Hizi zingine zote ni illegal and it takes a dot. So ile kitu ina happen saizi States ni wanachukuaga hizo akina cocaine na nini, wanaongeza fentanyl juu, alafu wanai wacheki.
Inakuwa stronger.
So accidental overdoses zimeshoot kabisa, but hizo big pharma, they take advantage of that. Like nikaa literally they are pushing something very addictive. Unajua hivyo, ushaisikiaga hiyo fentanyl? Mi na wewe hatujaitumia, but ukitumia leo, you are no longer J Blessing. Mi nikitumia leo, I'm no longer Mwafrika. Yeah.
In fact, hata kitu nilikuwa na get challenge nayo, funerals huko ni expensive sana. So imekuwa one of the biggest business. Wanajua blacks hukufa sana. So at minimum yenye unaweza zika mtu kitu kama $20,000 minimum. So the cheapest ni kuchoma msee. So nilikuwa najua yani mtu akidai kuna lot of funeral home around, because sijui kama ni plan ya kutumaliza tu huko, na hizo vitu ni easily accessible huko.
Yeah, easily accessible. Na wewe kwa nini ulimake your decision you have to bury her? Is it 'cause of Yeah.
No, I'm the next of kin. One, and also unaona msee akiwa kwa hiyo state, by the time you've been in that state for long, no one want to associate themselves with you, especially kama wako na familia na nini na nini na nini. So alikuwa amedetach from a lot of people. So now the only next of kin would have been me. So that's why hiyo place hata alikuwa anafanya body yake investigation na kila kitu ilikuwa more of a, they came from me, wewe ndio ndugu yake blood, so this is you. But again,
So walikutafutaje? Simu ama email?
Nilipigiwa simu.
Nipigiwa simu kutoka States?
Nilipigiwa simu, yes.
So nashindwa hii ni nini?
'Cause mi upata ni kupia na mabeshte na ni, so sikuwa najua, but wakati nilisikia, yeah.
Oh, okay. Alafu hii overdose yake ilikuwa like she was found in the house, in the streets?
Actually in the street.
Yeah.
Damn.
Na ni kama aliona wasi wa paramedic aka tense. So iliongezea pia.
Oh.
'Cause heart ikibeat nini sa inaingia kwa bloodstream kabisa.
Yeah.
Oh, okay. Wow. 'Cause hiyo waga nini. And so ukiretrace family yako, kuna hiyo history of addiction? 'Cause ushaisikiaga inakuwaga genetic pia.
Kusema ukweli 'cause grandparents wangu walikuwa tu religions, yani religious sana.
Yeah.
Madhangu sikumbuki hata, no. Maybe kunywa hapa na pale moja mbili, but pia unajua Waislamu wanakunywaga kama wamejificha.
Yeah.
So sikuwa nimeona addiction yote side yao.
Okay. So nini, hii battle ya funeral umefight tu peke yako ama umeget wase like some Kenyan community huko? 'Cause you're 20, like $20,000, you still have to travel, accommodation. Like I feel, and nasema hii respectfully, but I feel like it's too much to spend on a funeral. Understand? Does that make sense? Like especially if it's alone.
Yeah, it makes sense. Kabisa, kabisa. I have few friends pana pale tumekuwa tukibonga and mi ni mtu loner sana, na pia kuna kitu nimekuwa nikipitia as a person. I feel a lot of rejection na unaget, unafeel hata kuna mtu aliniambia, kuna wakati nilipost akaniambia, "Unaona ile kitu ulifanya, ndio hii dada yako amedie." Unaget, hata siko place ya na feel kuinvolve wase wengi.
Yeah, na understand. Watu wakajinga hapa nje jo.
So namon huku bado kuna vitu na fight, so
Kuna mjinga na nini, But iza unajua like that's the only family you knew.
Yeah.
I hope utapata watoi wake, 'cause your family connection ni important sana.
Yes, pray.
Alafu I think tuna need pia kubonga juu story ya addiction and the way it's a disease, it's not a choice.
Yeah, true.
Wase wengi hufikiriaga ni choice. Alafu pia the fact that we mwenyewe, like me, one of vile mtu waga na some horror stories, eh? Like horror imaginations. Me, one of my horror imaginations waga niende pahali nikidnapiwe alafu mtu anichape like heroin kwa vein. Aja, they don't even need to kill you.
Hivyo tu.
Wajaga hivyo.
Yeah, true.
Yeah.
Kuna kuzo yangu, I think nimewasomesha.
And I'm very protective. Watu wamekaa na mimi wanajuanga mimi ni strict sana, protective. Kuna wakati hata nilikuwa hauwezi kuja shoot yangu kama umekunywa pombe au umefanya nini, nilikuwa strict.
Yeah. Which makes sense. Yes.
Kuna siku Prezo na Cannibal tulikuwa tunashoot My City My Town. Hao wakasneak wakaenda wakawasha, wakarudi.
Yeah.
Cannibal akaona doli, akapandilia doli, rrr, akadunda. So nikatoka Mombasa kaa nimejam. In fact, My City My Town took a very long time before to release because tulikuwa bado tuna negotiate na kina Prezo. But I used to believe in hizi vitu pia ni influence tu. Kuna mtu anaweza kuambia amevuta fegi for so many years, haijai affect.
Yeah.
But now kuna kazini yangu mwenye nimekuwa protective kutoka wakuwe shule na nini na nini. Siku moja, I don't know nani alimuintroduce kwa kitu zinaitwa tap tap.
Oh.
Manze, ni hivyo alianza tu hivyo na ni kama alishat completely.
Yeah.
Yani unashindwa vitu anasema na nini, aliishia. Tumejaribu rehab sahii, tumempeleka tena rehab mara ya tatu ama ya nne, I think. But kuna watu wakifanya hizi vitu wanaweza manage.
Yeah, they never.
Lakini kuna mtu ukiguza tu hivi, na mi ona I'm that person, naweza guza nipotee.
Hata mimi nipotee.
That's why mtu anaweza jiuliza hata ndom hii nikianza naweza shindwa kutoka.
Ni neza nini, yeah. But kitu fani nayo ni kitu kama yo mataptap waga nini, what's the core nini? Ni coke, the core, it's the core drug, 'cause ina depend na the core drug, yeah?
Hadi hata sijui.
So kuna zile drugs addictive. Chika vile ulisema ulichapa weed, alafu kuna this doesn't work, ukaachana nayo. Cocaine apparently unaweza do hivyo, but crack, which is still cocaine, ile wameboil wakanini, hauwezi. Ile saa unaingiza kwa veins, it's addictive, but the level of addiction ni different na heroin.
The rock now. Yeah.
Okay.
Level of addiction ya heroin ni different na nini, fentanyl. But hizi mbili ukizianza uko gone, like hiyo the H na hiyo F, hizo ukiingia ni hivo, it's a lifetime commitment, like utapelekwa rehab kaa ngapi, but the level of high na kupeleka, you'll always want.
Yeah. So even these ecstasies and stuff, they have a bit of kuna uto tu, yeah, kuna uto tu tap tap, I think maybe
Yeah, it's gonna a certain level, but ecstasy unza get away na
Na hizi vitu ziko access.
kuna
Aje, man.
ka coast ziko kwa wingi. Coast wanasemaga hata nini, ati wasee wanavuta, usijaribu coast, 'cause coast sasa wameilace na hizo vitu addictive, 'cause huyu msee anataka urudi, 'cause ukibuy once
wameilace. Oh.
Hujui yani.
haumsaidii, anataka repeat customer hatuna.
Shukisha Mugithi, unajua
Yeah.
But does it make a business sense?
unaweza shukisha.
Because kama roll ya ndom ni how much?
Kitu funny ni si I don't use anything, so
Oh, but
I think saa hii na range hapo so.
sijuagi bei. So okay,
Kitambo ile time tulikuwa tunachapa moja mbili ilikuwa mbao.
sisi ilikuwa 5 bob.
yeah, kitambo ilikuwa cheap hivyo.
Ilikuwa 5 bob.
Yeah, I think kama 10 years back ni ilikuwa around 10,
Nakumbuka.
Mbao.
10, 10 ni maybe tule tu tulikuwa naitwa slim. Alafu kulikuwa na ile ilikuwa Keystone. Sikia Keystone. Maybe hiyo ni mbao.
Yeah.
Saa hii sijui ina range, sijui chwani ama
Lakini hiyo ni drug pia ama mnaweza kuwa mnaongelea kitu kingine?
Yeah, hatujui si hatujui nini.
Unaweza chapwa na comment hapo akikwambia hiyo ni dawa.
Yeah.
Kikolombo. Ulikuwa unasikia sasa Kikolombo. Colombo was more thicker than the slim one. So I think sasa saa hii sijui kama ni 80 ama ni so, I don't know.
Yeah.
Because sasa me, weed just used to make me unproductive.
But let me ask, kuna watu nimework nao na wakichapa hizi vitu wao kwa more creative. In fact hata niliacha kujudge watu because at some point nilikuwa na feel huyu mse ukimnyima hii kitu haezi kuwa productive venye anafaa, but akiichapa, ai, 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 ai.
Yeah.
Creativity yake inatoka.
Kuna wase kama hao, and that's why nasema utapata, but hao tunabonga juu ya kitu kama weed. Tukianza kuongea juu hizi zingine ni addiction, na most of them lead to death, 'cause kitu moja waga funny, even apart from like for example musicians wale rely on that, pataga msee atika Gregory Isaacs, unajua vile kwa tunapenda, unajua Gregory alikuwa addicted to cocaine, alafu Dennis Brown, achiki wasi wa reggae, 'cause ukishazoea hiyo I need this to be productive ama to be creative, utaineed.
Yeah. Yeah, ngoma zake. Ah, okay.
But at least kaa ni wasi wa kusmoke but hiyo saa inaitangwa gateway drug. So yeah. But yeah, hatuambia mtu tumie drugs alafu
Mm-mm. But hakuna kitu poa kama kwa clean, eh?
cost.
It's taking care of yourself ni poa sana rather than letting something else to take care of you. Una understand, eh? 'Cause ni kama tu mtu ana take care of you, one day anaweza kosa kuwa hapo, utadu.
Utadu.
So hata drug ukiacha it take care of you, the day that it won't be there, what will happen to so na find pia
Yeah. Nini? Ushai drink ama uku experiment?
zi manze zi ile harufu ya nini ya pombe manze, sijui kwa nini. Ai.
Oh, haikukujazz. Okay. Which is good 'cause you never know.
Nishindwa kwa nini watu wanakunywa, sijaenda manze, mnisamee, labda ni ushamba tu fulani niko nayo.
Zi.
Mi pia watu wanajuaga, but mi reason yangu inakuaga my family kuna history ya addiction.
Okay.
So because of that I was like, if I try this I'll be gone.
Itakuwa
So that's why I don't do it.
okay.
Amewambiaga watu, ukitaka kufanya kile unafanya, as long as unajua liver inaenda.
Let me ask this about family. Unaweza ita ni kama curse ama how will you put it?
Zinaitakuwa ni genetic predisposition. It has nothing to do with a curse.
Okay.
It's just that kwa genes zako, if you take alcohol you'll need it every day. Kwa watu wengine they don't need it.
Ah, okay. Hiyo ni rahisi, hiyo ni rahisi kuexplain hivyo, 'cause kuna watu walikuwa wananiambia kwao wako na curse ya kukunywa na vitu kama hizo, and for me I think it's more of character.
Yeah.
Una learn tu, unajua kama anko yako alikuwa anakunywa sana, ni kitu umegrow ukiona, ama budako pia wewe inakuwa sawa tu.
Yeah. Yeah.
So it's something that actually you can control easily by staying away from it.
Yeah. By staying away.
Yes.
Because if you've never tasted, you won't miss it.
Don't. Yeah, very true.
But kosha inini. Yeah. So una travel next week when?
Next week, God willing, date sija set kabisa, but around 15 hapo ama 16.
Oh, just set. Okay. Sister yako alikuwa anaitwa?
Alikuwa anaitwa Angel Blessing.
Oh, okay. Rest in peace to Angel Blessing.
Yeah.
And pole pole Buddha.
Haina noma bro, asante sana.
Yeah, 'cause I can need to. So kaa sana shidwa kwa nini tumeharakisha ni Mr. Blessing hapa na need kwenda job, but Buddha tumeshukuru.
Asante, anytime.
And kwa wase wako out there, kama una deal na stories za addiction, especially kwa maybe place ka states, maybe there is easier help than hapa Kenya. Kwa huko masai za Mombasa, because Mombasa here it's a menace, eh?
Yeah.
Hizi stories za drugs, I don't know, man. If you have a family struggling with it, don't judge them, because that's another thing ina happenigi.
Yeah. True. Love them. I think kila mtu huendea kitu, sorry to cut you, na find saa zingine hata mtu huenda pombe 'cause ana feel kuna more love kwa hiyo pombe ama hata drugs.
Yeah.
Just try to show them love more than whatever they're taking.
Yeah, more than the judgment, because as I say, it's a disease and people get themselves there.
Yeah. Yes. True.
We all addicted to something and yeah, inakuwaga ni hivyo.
Very true.
So imekuwa ni episode 356 kama kawaida, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
True.
Tukimalizia tukisema Iko Nini.